Mjadala wetu wa kwanza hapa ni kuhusiana na mchezaji Clement Mzize ambaye ameongeza mkataba, ameamua kubaki Yanga Afrika. Swala lake hapa katikati lilikuwa na maneno mengi, anataka kuondoka, mara mnamzuia, mara kuna mawasiliano kati yenu na management yake. Unaweza ukatuambia ugumu ulikuwa wapi kumbakisha Mzize kwenye timu yenu ya Yanga wakati ambapo alikuwa mnapokea ofa nyingi kutoka nje?
Kwanza niweke sawa hapo Juma.
Ndio.
Hakuna mahala tumetangaza Clement Mzize ameongeza mkataba.
Yeah.
Taarifa sijui mmeitoa wapi, taarifa ambayo sio sahihi. Taarifa sahihi, Clement Mzize ana mkataba na Young Africans kwa misimu miwili inayofuata, 25 26, 26 27, ndio mkataba wake unasoma hivyo. Kwa hiyo hakuna usahihi wa hiyo taarifa kwamba ameongeza mkataba, sio kweli.
Okay, ugumu sasa wa kuhakikisha anabaki kwa sababu ofa zilikuwa zinakuja, unaweza ukatuelezea?
Hakukuwa na ugumu wowote as long as jambo lilikuwa linahusisha pande zote, linahusisha pande ya mchezaji, linahusisha pande ya klabu inayomiliki mchezaji, na pande ya tatu ni pande inayokuja kumhitaji mchezaji. Kwa hiyo meza ya mazungumzo ndiyo imefikia maamuzi hayo ya Mzize kuendelea kubakia kwenye klabu yetu kwa msimu mwingine na msimu wa 26 27.
Na Ali, hamkutaka kumuuza huyu mchezaji kwa sababu zipi? Penginepo ofa zilizokuwa zinakuja hazikukidhi, ama ninyi mlikuwa mnamuhitaji zaidi kulikoni ofa ambazo zilikuwa zinaletwa?
Sasa nimezungumza mwanzo kwamba ni makubaliano ya pande mbili ambazo ni pande ya mchezaji na pande ya klabu inayomiliki mchezaji. Nikianza kuelezea kilichotokea kwenye hizo discussion nitakuwa natoka nje ya weledi wa jambo lenyewe. As long as jambo lijadiliwa ndani na wandani wamefanya maamuzi hayo, nafikiri sisi wa nje tubakie na hiyo decision ambayo imetoka. Nini kilijadiliwa kinabaki kuwa asili ya kambi hizo mbili, ya pande wa mchezaji na upande wa klabu ambayo inamiliki mchezaji.
Na kuna maboresho yamefanyika kwenye mkataba huo.
Hayo ndo hayo ninayokuambia yanabakia kuwa siri ya pande hizo mbili. Huwezi kuya disclose kwa sababu hakuna makubaliano ya vitu hivyo kuwa public. Vitu maslahi ya mchezaji yote ni mashahidi, inabakiaga kuwa ndani. Hamna klabu inaweza kudisclose maslahi ya mchezaji.
Ali, huyu mchezaji alikuwa chini ya management yake na inaelezwa amefanya maamuzi haya pasipo kushirikisha management yake, kwa maana hata ninyi kama klabu ambayo ilikuwa inamiliki, ambayo inamiliki huyu mchezaji hamkufanya mazungumzo na management yake. Shida ilikuwa ni nini?
Hakuna shida yoyote. Kanuni zinatuongoza na kanuni zimekuwa wazi. Juma, wewe ni muumini wa kusoma na kufuatilia kanuni za mpira hapa. Maboresho ya kanuni ambayo yamefanywa, kanuni ya 58 kama sikosei, yanaelekeza vilabu kuwaambia wachezaji kuwasilisha kwa barua watu wote wanaowasimamia na watu wanaowasimamia kwenye masuala hayo ya kimkataba. Kanuni imeelekeza ni lazima wawe na leseni ya FIFA. Kwa hiyo ukiniambia nani ya kushirikishwa, nani ya kuwaje, ni kanuni imehitaji hivyo. Kila mchezaji ambaye ana mtu wake ambaye anamsimamia anawasiliana na club na analeta jina lake na anakuwa na hiyo leseni ili tuweze kuzungumza naye. Kama tukifanya kinyume cha hapa, manake tumetenda kosa na kanuni na adhabu zake za kuchukua. Kwa hiyo kama kuna mtu analalamika hakushirikishwa, nafikiri inaanzia kwa upande wa mchezaji, haipo kwenye upande wa club. Club sisi tunapokea kila ambacho mchezaji anakisema.
Na mchezaji alivyowasilisha, nani anamsimamia kwenu ambaye na nyinyi kama klabu mlikuwa mnamfahamu, ambaye anatambulika pia na ana vigezo vya FIFA?
Sasa hilo pia linabakia kuwa taarifa ya ndani. Kanuni ile haijaelekeza kwamba wachezaji wakileta hizo barua wapite kwenye media tutangaze kwamba Mzize ni huyu, Balakonte ni huyu, Boyeli ni huyu. Imebakia kuwa taarifa ya ndani ambayo ina interest ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo akileta mi fulani bana anasimamia Juma Hayo, sisi tutafanya mazungumzo na Juma Hayo, sio kutangaza public kwamba Juma Hayo ndo msimamizi wa Dickson Job. Kwa hiyo ni kanuni ambayo pia ina operate ndani, ndugu yangu.
Kwa bila kumtaja, nyinyi Yanga wakati mnafanya maboresho ya kumbakisha Mzize mlifanya pia mazungumzo na anayemsimamia ambaye ninyi mnamfahamu?
Tulifanya mazungumzo haya ya pande mbili, upande wa club na upande wa mchezaji. Walioshiriki kwenye vikao sasa wanabakia kuwa siri pia, hatuwezi kuidisclose.
Lakini ilikuwa ni uongozi wake.
Pande ya club na pande ya mchezaji. Mbona ulizi upande wa Yanga walienda watu gani?
Yanga si ni club, mna watu wenu.
Sasa mbona ulizi majina yao? Huku nataka kujua majina yao.
Kama unaweza ukaweka wazi majina yao pia hakuna shida.
Bwana, nimekwambia kama interest yako ni kujua, mbona upande huu ulizi watu gani walikaa? Nimekwambia kuna watu walikaa upande wa Yanga umeridhika. Upande wa Mzize nakwambia timu yake ilikaa, unaanza kuuliza ni kina nani? Ni kina nani? Mbona kama unakuwa
Nauliza kwa sababu Evans, huu ndio wakati sahihi kabisa sasa wa mchezaji kuondoka ama kubaki, kwa sababu watu wanakinzana mitazamo. Kuna watu wanasema hapana, mchezaji huyo angepata nafasi ya kwenda nje asingekuwa hivi. Wengine wanasema hata Yanga ni timu kubwa, akibaki nyumbani pia ni jambo zuri. Wewe una mtazamo gani?
Yes, Yanga ni timu kubwa, unaicompare na nani? Yaani ni kama unasema Magunga ni mrefu dhidi ya nani? Nikisimama naye mimi naonekana mrefu kuliko Magunga.
Ndio.
Kwa hiyo tubaki kwenye uhalisia. Esperance ni timu kubwa kuliko Young Africans kwenye historia ya mpira wa Afrika. Tukubaliane kwenye hilo. Kwa hiyo mimi naamini ni maamuzi ya mchezaji binafsi, kwa sababu hata kama kulikuwa kuna ushawishi nje, bado yeye anaenda kufanya maamuzi ni yeye. Yaani haijalishi ni ushawishi kiasi gani unakutana nao, wewe bado ndo utabaki kuwa mtu wa mwisho wa kuamua kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini bado Clement Mzize amechagua alichoona kwake ni sahihi. Huenda anachohitaji ni kucheza, akiwa anatumia mifano ya watu wengine ambao walipata nafasi za kwenda huko kwenye kundi kubwa, wengi walikosa nafasi za kucheza, japo walikuwa wanapata fedha nyingi, ila walikosa nafasi za kucheza za moja kwa moja. Kwa hiyo huenda pia ni kitu ambacho yeye alikitazama kama case study yake kwamba naweza nikafanya maamuzi ya kuondoka, mwisho wa siku nafika kule nafasi ya kucheza naikosa, ila nikiwa Young Africans hiyo nafasi naipata. Na kwenye kipindi hiki bado naenda kucheza mashindano yale yale ambayo Esperance anaenda kucheza, huenda nikaonyesha kitu kikubwa zaidi, thamani ikawa ni zaidi ya hii ambayo inaonekana wakati huu. Kwa hiyo kuna hizo pande zote mbili naamini zinaweza zikawa zina faida kwa Clement Mzize, lakini mimi ungeniuliza, mimi naamini Clement Mzize alitakiwa kuondoka.
Alitakiwa kuondoka.
Yes.
Jessica, umemsikia?
Namsikia vizuri, anaona kama Clement alitakiwa kuondoka. Ni kwa nini unahisi alitakiwa kuondoka wakati huu?
Kwa sababu ya kitu ambacho tayari amekifanya na kinaonekana.
Yeah.
Tunazungumza kila siku, tunahitaji wachezaji ambao wana hiyo experience ya maisha ya nje ya hapa. Kwenye swala tukija kwenye national team yetu sisi, kwa sababu mwisho wa siku tutarudi hapa hapa ndani. Tunaanza kuangalia nani ni mchezaji wetu bora, watabaki hawa hawa. Tukikutana na timu ambazo zina experience zaidi ya sisi, tunaanza kuangaliana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kuona hicho kitu kinatokea. Ila
Kwa faida ya national team ama kwa faida ya, kwa sababu hapo juu tunaongelea club.
yani national team, club, yeye mwenyewe. Yani vitu vyote mimi naona vina faida, kwa sababu tunazungumza akiwa anafanikiwa huko, picha ya Young Africans inaendelea kuwa nzuri.
Ndio.
Hata siku akisema tuna mchezaji mwingine huyu hapa, watu